Matajiri wa Dar Azam FC wanaye mwamba wa kazi ambaye gari limewaka kutokana na kasi yake kwenye upande wa utupiaji. Anaitwa Feisal Salum, wengi wanapenda kumuita Feitoto, ambaye huyu ni kiungo mshambuliaji namba 1 kwenye upande wa utupiaji. Yote haya yanatokana na ushindani uliopo uwanjani, huku Feitoto akikamilisha kazi yake kwa umakini na kuwapa furaha mashabiki wa Azam FC wanaofuatilia timu hiyo inayotumia uwanja wa Azam Complex kwenye mechi za ushindani katika mechi za nyumbani. Ipo wazi kwamba Feisal anavaa jezi namba 6 mgongoni, ni chaguo la kwanza la kocha mkuu Yusufu Dabo, raia wa Senegal, ambaye ameweka wazi kuwa kila mchezaji ndani ya kikosi hicho cha Azam FC ana nafasi ya kufanya vizuri na makosa ambayo yamekuwa yanatokea uwanjani huwa wanayafanyia kazi eneo la mazoezi ili kuwa bora kwa ajili ya mechi zinazofuata. Ipo wazi kwamba Azam FC imekuwa na mwendo mzuri kwenye mzunguko wa pili kwa kupata pointi kwenye mechi zote walizocheza uwanja wa Azam Complex, na safu ya ushambuliaji imefunga mabao 5 kwenye mechi mbili walizocheza wakiwa nyumbani. Miongoni mwa mechi hizo ni ule uliochezwa uwanja wa Azam Complex dhidi ya Dodoma Jiji inayonolewa na kocha mkuu Francis Baraza. Katika mchezo huo Azam FC iliibuka na ushindi wa mabao 4-1, ambapo bao la Dodoma Jiji lilifungwa kwa mkwaju wa penalty na mwamba wa kumuita Martin Emmanuel. Kocha Dabo amesema kila mchezaji anafanya kazi kubwa kwa kutimiza majukumu yake na ipo hivyo kila wakati, jambo ambalo linaongeza nguvu kwenye kutimiza majukumu yetu na kupata ushindi ndani ya uwanja. Wakati mwingine tumekuwa tukishindwa kupata matokeo, jambo ambalo linatokea. Hivyo kikubwa ni kuona kwamba tunakuwa kwenye mwendelezo mzuri, kwa kuwa kinachohitajika ni ushindi na tunatambua kwamba ushindani ni mkubwa. Kwa upande wa wachezaji, sio Feisal pekee, bali kila mchezaji anatimiza majukumu yake. Hili ni jambo la msingi. Pale ambapo tunashindwa kupata matokeo, makosa huwa tunayafanyia kazi eneo la mazoezi ili kuwa bora kwa mechi zinazofuata, kwa sababu mchezo wa mpira wa miguu ni mchezo wa makosa. Feitoto kwenye mechi mbili zilizochezwa uwanja wa Azam Complex alifunga jumla mabao 3. Ubora wa Feitoto ulichangia kupatikana kwa pointi 4 kati ya pointi 6 ambazo zilikuwa zinasakwa uwanjani ndani ya dakika 90. Kwa maana hiyo, Azam FC iliyeyusha pointi 2 kati ya 6 ambazo walikuwa wanazitafuta katika ligi kuu bara msimu wa 2023-24. Feisal alifunga mabao mawili kwenye mchezo dhidi ya Dodoma Jiji uliochezwa uwanja wa Azam Complex, ambao baada ya dakika 90 ubao ulisoma Azam FC 4-1 Dodoma Jiji walipokomba pointi 6 jumla jumla. Mabao mengine kwa Azam FC yalifungwa na Ayubu Lianga, ambaye huyu alianza kufungua pazia la ufungaji akitumia pasi ya Nado, na bao jingine lilifungwa na Kipre Junior akikomelea msumari wa 4 kwenye mchezo huo. Mchezo wa pili kwa Feisal kufunga bao ilikuwa dhidi ya Coastal Union ya Tanga uliochezwa hapo hapo uwanja wa Azam Complex. Ilikuwa ni Machi 6. Baada ya dakika 90 ubao ulisoma Azam FC 1-1 Coastal Union, wababe hao wakagawana pointi 1-1. Kuna mchezo dhidi ya Coastal Union alifunga bao lililowapa pointi 1, ilikuwa dakika za jioni, kwa kuwa Azam FC walikuwa nyuma kwenye mchezo huo uliokuwa na ushindani mkubwa dhidi ya wagosi wa Kaya kutoka Tanga. Nyota Feitoto alifunga bao hilo dakika ya 81 akiweka usawa, bao ambalo lilifungwa na Charles Semfuko dakika ya 68, nyota wa Coastal Union ya Tanga. Jumla ndani ya ligi kuu bara, Feitoto anafikisha jumla mabao 12 akiwa ni namba 1 wa utupiaji kwa wazawa na pia anaongoza chati ya watupiaji ndani ya ligi kuu bara. Anayefuata kwenye orodha ya utupiaji ni Aziz Ki, kiungo anayecheza ndani ya kikosi cha Yanga inaonolewa na kocha mkuu Miguel Gamond. Yeye ana mabao 10 kibindoni ndani ya ligi kuu bara. Ikumbukwe kwamba Aziz Ki ni mkali wa mguu wa kushoto akiwa kafunga mabao 8 kwa mguu huo wa kushoto na kafunga mabao 2 akitumia mguu wa kulia.
Kacheza mechi 12 Aziz Ki ndani ya ligi kuu bara katika kikosi cha Yanga kati ya mechi 16 ambazo zimechezwa na kikosi hicho chenye jumla ya pointi 43 kibindoni. Ikumbuke kwamba licha ya kuwa Feisal ni kinara wa mabao akiwa nayo 12 kwenye ligi, yeye ni mfungaji wa bao la kwanza ndani ya Azam FC kwenye ligi, ilikuwa dhidi ya Tabora United. Mchezo huo wa ufunguzi kwa Azam FC ulichezwa uwanja wa Azam Complex na Azam ikakomba pointi 3 kwa ushindi wa mabao 4-0 dhidi ya Tabora United. Kwenye mchezo huo bao la Feitoto la ufunguzi lilifungwa dakika ya 3, ikiwa ni mwanzo wa msimu wa 2023-24, ikiwa ni rekodi ya kwanza kuiweka baada ya kujiunga na Azam FC akitokea kikosi cha Yanga. Ukiweka kando rekodi ya kuwa mfungaji wa kwanza ndani ya kikosi cha Azam FC dakika ya 3 bao lake la kwanza alipofunga kwenye mchezo huo, ni yeye anashikilia rekodi ya kuwa nyota wa kwanza ndani ya ligi kuu bara msimu wa 2023-24 kufunga hat-trick. Pia alifunga hat-trick kwenye mchezo dhidi ya Tabora United, hivyo aliandika rekodi 2 katika mchezo wake wa kwanza, huku Azam FC ikikomba pointi 3 mazima kwenye mchezo huo. Kazi kubwa ni kwenye mwendelezo wa kusaka pointi 3 ndani ya ligi, huku kiungo huyo akiweka wazi kuwa kila mchezo kwao wanaochukulia kwa umuhimu ili kupata ushindi. Kila mchezo tunashirikiana na wachezaji wote ili kupata pointi 3 muhimu. Pale ambapo tunakosa huwa tunarejea kwenye uwanja wa mazoezi kufanyia kazi makosa yetu. Huwa inakuwa kazi ya benchi la ufundi kwenye kufanya maboresho yetu. Ushindani ni mkubwa na bado tunaendelea kushindana ili kupata matokeo. Mashabiki wazidi kuwa pamoja nasi kila wakati. Tunaamini kwamba wapo nasi bega kwa bega katika hilo, tunawaombea na tunaomba waendelee kuwa nasi. Ipo wazi kwamba Azam FC ambao ni matajiri wa Dar wamekusanya jumla ya pointi 44 kibindoni baada ya kucheza mechi 20, ikiwa ni timu ambayo ipo ndani ya tatu bora kwa muda mrefu na inaleta ushindani katika kusaka taji la ligi kuu bara ambalo lipo mikononi mwa Yanga. Safu ya ushambuliaji ya Azam FC baada ya kucheza jumla ya mechi hizo 20 kwenye ligi kuu bara imetupia jumla ya mabao 45, ikiwa ni miongoni mwa safu kali katika upande wa utupiaji ndani ya ligi kuu bara. Katika mechi za hivi karibuni, mwamba muuaji anayetabasamu Prince Dube hakuwa kwenye mpango wa benchi la ufundi kwa kuwa awali ilielezwa kwamba alikuwa ni majeruhi, lakini baadaye Dube akaibuka na kuweka wazi kuwa anahitaji kuondoka baada ya kuandika barua ya kuomba kuvunja mkataba wa kuitumikia timu hiyo yenye maskani yake Chamazi, Dar es Salaam. Dube ni miongoni mwa nyota ambao wamekuwa na zali la kufunga ndani ya uwanja, huku makipa wa timu ya Simba wakiwa na rekodi naye kwa kuwa mara nyingi kwenye mechi za ushindani walipokutana alikuwa hawaachi salamu. Katika mchezo wa Mzizima Dabi ambao ulichezwa uwanja wa CCM Kirumba, Dube alifanya kazi aipendayo kwa kufunga bao dakika ya 14 kwenye mchezo huo, ikiwa ni miongoni mwa mchezo ambao unatajwa kwamba ulikuwa na ushindani mkubwa ndani ya uwanja kwa msimu wa 2023-24, na baada ya dakika 90 ubao ukasoma Simba 1-1 Azam FC walipogawana pointi 1-1, huku lile bao la Simba likifungwa na Clatous Chama. Dube ambaye tayari amewaaga wachezaji, mashabiki na viongozi wa Azam FC kibindoni kafunga jumla ya mabao 7 kwa msimu wa 2023-24. Katika ukurasa wake wa Instagram amefuta picha zote ambazo zina vinasaba na Azam FC, hivyo ni jambo la kusubiri na kuona wapi ambapo mwamba atakuwa raia huyo wa Zimbabwe. Naitwa Lunyamadi Zomliuka, a boy from Njombe, place to be.